Basi kabla tujaingia katika neno letu la leo au somo la kwanza, somo hili jipya, tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako unaodumu vizazi na vizazi, e Bwana. Asante kwa kutupa tena siku nyingine mpya. Tunaomba neema yako iende pamoja nasi. Tazama e Bwana, nanyenyekea chini ya mkono wako wenye neema na rehema. Ninaomba e Bwana, ninapoenda kusema na watumishi wako, ukapate e Bwana kufungua ufahamu wangu, nikapate kuelewa na maandiko. E Bwana, ukanipe kinywa nikapate kusema ile siri iliyostika katika neno lako kwa ujasiri e Bwana. Ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu kwa kila atakayesikia, Baba wa mbinguni, somo hili, ukapate kumfungua, ukapate kumvusha e Bwana, ili mfalme wa amani akapate kukuzalia matunda, na yale matunda atakaozaa e Bwana yapate kukaa. Naenda kinyume na kila nguvu za giza, naenda kinyume kabisa na kila falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya ambao wanashikilia fahamu za watu washindwe kuelewa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaiachilia hiyo damu ya Yesu kwa kila mtu atakayesikia, kila fahamu kwa damu ya Yesu zikafunguliwe tukapate kuelewa. Katika jina la Yesu, Roho wako Mtakatifu, Roho uliye mwalimu wa kweli, Roho tufundishaye, Roho tusaidiaye, Roho unayetuombea, uwe katikati yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu anayetupa neema ya kujifunza kila itwapo leo, ya kujifunza neno lake. Katika wiki hii tutatembea na kichwa kinachosema jifunze kumwomba Mungu akupe roho nyingine ili ufanikiwe kurithi ahadi za Mungu katika maisha yako. Jifunze kumwomba Mungu akupe roho nyingine ili ufanikiwe kurithi ahadi za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutatembea na mstari ambao unapatikana katika kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari ule wa 24. Hesabu 14 mstari wa 24, na pia tutaenda na mstari wa Hesabu 14 mstari ule wa 38. Neno linasema, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Hesabu 14:38, neno linasema, lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ya Yoshua na Kalebu, kama tulivyosoma hii mistari miwili, tunaipata kutokana na taarifa au kutokana na habari iliyoko katika Hesabu mlango wa 13 na mlango wa 14 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka huu wa 24 ambao tumesoma. Ukisoma katika mlango ule wa 13 utaona namna ambavyo wana wa Israeli walikuwa wako katika safari ya kuelekea Kanaani. Kwa wasomaji wa Biblia tunajua kwamba wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri kwa muda wa miaka 430. Lakini Mungu akakumbuka agano alofanya na baba yao Ibrahim, ya kwamba hata kama uzao wake utakaa utumwani kwa miaka 400, bado atawarejesha katika ile nchi ambayo alimwahidia Ibrahim. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 pale mpaka 22 utakutana na hiyo habari. Anasema kwamba hata kama watakaa huko miaka 400 nitawarudisha. Kwa hiyo hapa katika mlango wa 13 ni hawa ndugu, hawa wana wa Israeli tayari wameshakuwa katikati ya safari, wanarejea kule ambako Mungu aliwaahidia. Wakiwa katikati, kumbuka hawa wote walizaliwa Misri. Hamna hata mmoja aliyekuwa anajua hiyo nchi ambayo alikuwa amepewa Ibrahim. Musa mwenyewe aliinuliwa akawaokoe wenzie, akawaongoze katika safari akiwa Misri, akiwa tayari na yeye amezaliwa nchi ya ugeni.
Kwa hiyo nchi waliokuwa wanaendea walikuwa hawaijui, lakini Mungu alikuwa anawapa ramani, mtapita huku, mtaenda hivi mpaka mtakapofika. Kwa hiyo walipofika, ukisoma katika ile Hesabu 13, neno linatuambia mstari ule wa kwanza, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja kila mtu na awe mkuu kati yao. Wako katikati ya safari, lakini wana approach, yani wanakaribia. Sasa Musa anaambiwa katika zile kabila 12 za wana wa Israeli, kila kabila chukua mtu mmoja uwatume waende wakaipeleleze nchi mnayoiendea. Kwa hiyo Musa akawaita yale makabila 12 ya wana wa Israeli, akachagua mtu mmoja mmoja atakayewakilisha kabila lake waende wakapandie ile nchi. Kwa hiyo tunaona Yoshua na Kalebu ni miongoni mwa wale watu 12 ambao walitumwa kwenda kuikagua, kuipeleleza nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusiende mbali kwa habari ya namna walivyoenda, lakini ninachotaka tuangalie ni kwa kifupi, walipoingia kule kwenye ile nchi, wale wapelelezi 12 walikutana na taarifa, walikuta nchi namna ilivyokuwa. Ni nchi ambayo ilikuwa ni ya kupendeza, ni nchi iliyokuwa na vyakula, ni nchi iliyokuwa na matunda, ni nchi ambayo ilikuwa ni nzuri. Lakini pia ilikuwa ni na wenyeji, ilikuwa ina wenyeji kabla hawajaingia kina Musa. Kwa hiyo wale wana wa Israeli waliokuwa wamewawakilisha wenzao, yale makabila 12, mtu mmoja mmoja, walishuka kuleta taarifa. Taarifa walioileta kwa Musa ilikuwa ni taarifa, haikuwa taarifa ya uongo, ilikuwa ni taarifa sahihi kabisa. Unaona wanamwambia Musa, japo tunaenda kule, lakini hiyo nchi tunayoiendea ni nchi ambayo watu wake wanawala watu. Ukiendelea ule Hesabu 14, hebu tusome mstari wa kwanza pale na kuendelea kidogo. Anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Lakini ukisoma ile Hesabu 13:32, wale wapelelezi wanasema hivi, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi ile walioipeleleza, wakasema, ile nchi tulioipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wale tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana Wanaki waliotoka kwao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukipata nafasi usome ule mlango wa 13 wote. Hawa walianza walileta taarifa namna nchi ilivyo, na walielezea yale yaliyomo ndani yake, lakini wakamalizia kwamba ile nchi ina watu ambao wanaweza wakatujeruhi. Kwa nini nasema ni kwamba ni lazima tumuombe Mungu atupe roho nyingine? Na ni kwamba roho nyingine kwa lugha ya sasa hivi tutasema ni Roho Mtakatifu au ni nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima tuende hatua kwa hatua. Roho ni nini? Roho ni umbile la pekee lisiloonekana ambalo linasadikiwa kuwemo. Ni umbile la pekee lisiloonekana lililomo katika mwili, katikati ya binadamu au katikati ya viumbe wengine. Na tunapoenda mbele zaidi tukisoma Isaya 42:5, tunaona neno linatuambia Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyezitandaza nchi na mazao yake, yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake. Kumbe katika Isaya 42 anasema roho ni pumzi. Pumzi. Ukisoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza kule kwenye uumbaji na mlango wa pili, anasema Mungu akamfanya mwanadamu akampulizia pumzi yake. Anasema alipompulizia pumzi yake ile nafsi ikawa hai. Kumbe pumzi ya Mungu ni roho. Inapopulizwa kwa mtu, inapoachiliwa kwa mtu, ni roho ndio inaomfanya mtu aishi. Yule mtu anapokuwa hayuko, hana roho tena, anakuwa amekufa, hamna uhai tena. Kwa hiyo kulingana na Isaya 42 mstari wa 5, Roho ni pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilitamani tuelewe kabla hatujaenda mbele kwa nini tuombe roho nyingine. Mtumishi wa Mungu, mpendwa mtu wa Mungu, naomba utambue kila kitu unachokiona katika maisha yako, maisha yetu ni roho. Kila tunachokiona ni roho. Kuanzia Mungu ni roho. Neno la Mungu linatuambia katika Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Huyo ni Yohana mlango wa 4:24. Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na Isaya 42:5, mtu naye ni roho. Bila roho mtu sio mtu, anakuwa hana uhai ndani yake, anaitwa, hata jina linabadilika, anaitwa marehemu. Kwa hiyo ili niwe mtu ni roho ndani yangu. Ukisoma Yeremia 1 mstari wa 5, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Kabla sijakuumba tumbani mwa mamako nalikujua. Kwamba kabla Yeremia hajawa mwili, katika mwili alikuwa ni roho. Alikuwa ni roho ambayo tayari ilikuwa ipo. Mungu alikuwa ameshaiweka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ibrania 1:14, malaika ni roho. Tukienda mbele katika Timotheo 1 mlango ule wa Timotheo wa kwanza mstari ule wa 4 mstari Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa kwanza, tunaona kuwa pia neno linatuambia kuwa mashetani nao ni roho. Ngoja tusome Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Neno linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo shetani naye ni roho. Baraka zetu zinaanzia rohoni. Efeso mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi ule wa 4. Efeso mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi ule wa 4. Efeso mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Asema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Efeso 1 mstari wa 3. Baraka zote za rohoni, baraka za mtu zinaanzia rohoni. Atukuzwe Mungu Baba, Bwana Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini tuombe roho nyingine? Kwa sababu maisha yetu yanaongozwa na ulimwengu wa roho kwa 100%. Hamna namna ambavyo unaweza ukasema mimi nitatembea mwilini tu alafu ukafanya cha Mungu. Hamna namna ambavyo utatembea mwilini tu alafu ukafanya maisha ukaenda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Ukitembea katika mwili pia, kwa sababu mtu ameumbwa ili aabudu. Mtu ameumbwa kwa sababu naye ni roho, na kuna namna ambavyo ulimwengu wake wa roho utamuongoza. Asipokuongoza Mungu, atakuongoza shetani, kwa sababu zote ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kila kitu ni roho, ni vizuri kujua ni kwa nini tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuishi maisha ambayo tunatakiwa kuyaishi. Neno la Mungu linaniambia katika Rumi 8 mstari wa 14, Warumi mlango wa 8 mstari wa 14, ya kwamba kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kumbe ili mtu aweze kumpendeza Mungu, ili aweze kuwa mwana wa Mungu, ni lazima aongozwe na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi kwenye somo ambalo tunalo, tumesema kwamba tunaangalia umuhimu au tujifunze kumwomba Mungu atupe roho nyingine ili tufanikiwe kurithi ahadi za Mungu katika maisha yetu. Wana wa Israeli walipokaa utumwani miaka 400, haikuwa ni lengo la Mungu kuwaweka waendelee kukaa katika utumwa. Lengo la Mungu ilikuwa ni wakaishi katika ile nchi ya ahadi ambayo alikuwa amekusudia Mungu waishi. Ile nchi ambayo alimpa Ibrahim, akamwambia na uzao wako mtaimiliki. Kwa hiyo hata kama walikuwa utumwani, ilikuwa sio eneo ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Na mimi ninaamini hata wewe unayenitazama, hata wewe unayesikiliza hili somo, pale ulipo yamkini sio Mungu alipokusudia.
Kwa hiyo destination ya wana wa Israeli, mwelekeo wao ilikuwa ni kwenda Kanaani. Wanaendaje Kanaani? Walipotolewa kule kwa Farao, tunajua wasomaji wa Biblia tunajua ile habari yao, namna Farao alivyopigwa mapigo kadhaa mpaka akawaruhusu akaondoka. Mwelekeo wao ilikuwa ni kufika Kanaani. Wameanza safari vizuri. Wamefika njiani, kuna bahari, Mungu akawazamisha wa Misri, akapasua barabara katikati ya bahari wakavuka. Lakini ili kufika kule walikokuwa wanaenda, bado kulikuwa na changamoto mbalimbali ziko mbele yao. Na ni kwa namna gani wanaweza kuzikabili hizo changamoto? Ni lazima walitakiwa kuwa na nguvu ya tofauti ambayo ingeweza kuwawezesha kukabili hizo changamoto. Neno linatuambia katika Hesabu mlango wa 14:24, Kalebu alikuwa na roho nyingine ndani yake. Mungu anasema, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake. Nchi ipi? Ile nchi ambao walitumwa wakaipeleleze. Kwa hiyo Mungu anasema kwa sababu Kalebu ameweza kunitetea. Kumbuka wale wapelelezi 12 walipofika, wapelelezi 10 walisema nchi tunayoiendea haitufai, ni bora tugeuze turudi Misri. Lakini Yoshua na Kalebu wakasimama, wakamwambia Musa na Haruni, hii nchi tunayoiendea ni nchi iliyojaa asali na maziwa, hata wale wenyeji wake wanaweza kuwa ni chakula chetu. Kwa hiyo sisi Mungu tuliye naye ni Mungu aliye mkuu, tujitie nguvu kwa Bwana, tuipandie hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitendo cha Joshua na Kalebu kumtukuza Mungu katikati ya lile kusanyiko, Mungu anamwambia mtumishi wangu Kalebu ataingia kwenye ile nchi aliyoenda kuipeleleza, kwa sababu ameniandama, amenikiri, na kwa sababu ana roho nyingine, yeye na uzao wake wataimiliki. Na ukisoma 14:38 Hesabu anasema, lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Kumbuka baada ya wale wana wa Israeli kutokuamini kwamba wanaweza wakaipandia ile nchi. Ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 14 na 15 pale utaona ambavyo Mungu alighadhibika kwa wao kutokuamini. Mungu anasema pamoja na ishara zote nilizofanya, pamoja na kukausha bahari wakavuka, pamoja na kumpiga mapigo mbalimbali wameyaona, wameshindwa kuniamini. Anasema watakufa hapa jangwani. Wao hawakuelewa, lakini Mungu alirefusha safari yao, akawapa adhabu, akasema katika zile siku, kwa sababu wale wapelelezi walipewa siku 40 kuipeleleza nchi, akasema kila siku moja itakuwa ni mwaka, kwa hiyo mtakaa miaka 40. Kwa hiyo katika ile miaka 40 ilikuwa ni kumaliza kile kizazi cha wasioamini. Walikufa mmoja mmoja mpaka wakaondoka. Wengine walikufa kwa tauni, wengine walikufa vifo tu vya kawaida, lakini mpaka kile kizazi ambacho hakikumwamini Mungu kikaondoka. Ukisoma katika Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Hesabu 1:46, wana wa Israeli ukiangalia kuanzia wanaume wa miaka 20 na kuendelea, wanawake hawajahesabiwa na watoto waliotoka Misri walikuwa 603,550, Hesabu 1:46. Hawa watu walikuwa ni watu ambao wameanzia miaka 20 na kuendelea, wote walifia jangwani. Lakini watoto wao ndio walioruhusiwa kuingia katika nchi ya ahadi, akiwemo Yoshua na Kalebu. Musa, Haruni na wengine wote walifia jangwani. Kwa nini tunasema tuombe roho nyingine? Tunasema tuombe roho nyingine kwa sababu tayari Mungu anasema kwamba Kalebu, kwa sababu alikuwa na roho nyingine, aliweza kuwa na ujasiri wa kumkiri Bwana. Aliweza kuona yale majitu ni vitu vidogo mbele ya Mungu. Kumbe kuna vitu mbele yako unaweza ukaviona ni vigumu, lakini ukiwa na roho wa Bwana, ukiwa na roho nyingine, ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na nguvu ya Roho wa Mungu, unaviona ni vya kawaida. Joshua na Kalebu, kwa sababu roho zao zilikuwa ziko connected na roho wa Mungu, kuna namna ambavyo waliona wale watu ni chakula chao. Haikujalisha kwamba wale watu ni wakubwa, haikujalisha kwamba wale watu wanapigana vita ni washindi, bado waliweza kuona kwamba hawa ni watu wadogo sana mbele za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Samuel, ukiona habari ya Daudi alipokuwa anamwendea Goliath. Daudi anasema, Goliath anamtishia, anamwambia Daudi, wewe ni kijana mdogo sana. Unanijia mimi kwa jiwe, unanijia mimi kwa kombeo.
Daudi anasema umelitukana jina la Bwana, hujanitukana mimi, hujawatukana Waisraeli, umemtukana Bwana aliye Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Japo Goliath alikuwa mkubwa sana, alikuwa amevaa silaha za kijeshi, alikuwa anaogopwa katikati ya kundi lile la Waisraeli, alikuwa anaogopwa na majeshi ya Sauli, lakini Daudi aliyekuwa ana roho wa Bwana. Kumbuka Daudi alitiwa mafuta na Samuel kabla hajaenda kushika lile kombeo. Yale mafuta aliyokuwa ameachiliwa, mafuta kwa neno maana nyingine ni Roho Mtakatifu. Yale mafuta aliyokuwa amemiminiwa, yale mafuta ni upako ambao alikuwa ameshaachiliwa. Ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Daudi wakati wengine wanamuona Goliath ni jitu kubwa, wanaona Goliath hawezi hatuwezi kumpiga. Daudi alimuona Goliath ni kitu kidogo. Anamwambia unanijia kwa silaha zako, mimi ninakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana wa Israeli ambaye umemtukana. Na kwa jiwe moja tu, kwa sababu lilikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, lilimuondoa Goliath. Nataka niseme nini mpendwa? Tunapokuwa na roho nyingine, na hii roho nayoisema hapa sisemi roho za kawaida za kishetani za nini. Nasema tunapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaweza kufanya mambo makubwa kuliko tunavyofikiri. Yoshua na Caleb waliweza kuona kwamba wanaweza kuimiliki nchi kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu yao. Hebu tuangalie Zekaria mlango ule wa 4. Kuna kitu hapa nataka ukione mtumishi wa Mungu. Zekaria mlango wa 4 mstari ule wa 6. Neno linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani aliye mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Bwana Yesu asifiwe. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono ya Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Bwana Yesu asifiwe. Nasema neno linatuambia si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Zerubabeli walikuwa na assignment ya kuyajenga malango ya Yerusalemu ambayo yalikuwa yameharibika, malango ambayo yalikuwa ni ukiwa baada ya watu kuhamishwa uhamishoni. Lakini walipoanza kulikuwa na wengine ambao hawaelewi, wengine wanawakatisha tamaa. Lakini Roho wa Bwana, neno la Mungu linamwambia kusema, linamjia kusema, si kwa nguvu zako Zerubabeli, wala si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana. Huyu Roho wa Bwana tunayemsema ndio huyo ambaye alikuwa kwa Yoshua na Caleb, ambaye aliwapa kuona namna tofauti na wana wa Israeli walivyoona. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani tuombe neema ya Mungu katika hii wiki. Anasema katika Zekaria 4 kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Na tena anasema sio tu hivyo, anasema kwamba mbele ya Zerubabeli chochote ambacho ni kigumu kitakuwa tambarare. Anasema misingi ya mikono ya Zerubabeli imeweka misingi ya lile jengo alokuwa anaanza kuweka, ndio itakayomaliza. Mimi sijui ni assignment gani Mungu amekupa kuianza. Sijui ni kitu gani Mungu amekusemesha. Sijui ni wito gani umewekwa ndani yako na unauona ni mkubwa hauwezi. Ninataka nikwambie, sio kwa uwezo wako wala sio kwa nguvu zako, ni kwa uwezo wa Mungu ambaye akiachilia roho yake ndani yako, kuna namna ambavyo hiyo assignment itakuwa ndogo. Kuna namna ambavyo huo utumishi utauona ni mwepesi. Kuna namna ambavyo hata wa maadui zako utaona sio chochote ukiwalinganisha na Bwana. Ninakuambia kwamba Joshua na Caleb waliona Wanefili, waliona na wale Warefai, lakini neno la Bwana walipokumbuka ishara na miujiza alizofanya kwa njia ya Roho Mtakatifu, wale wakasema hao watu ni chakula chetu, tunaenda kuipandia nchi. Na mimi nataka nikwambia kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, anabadilisha maisha ya mtu. Yule mtu anakuwa mtu mwingine kabisa, anaanza kuwaza kama Mungu anavyomwazia, anaanza kutazama kama Mungu anavyomtazama, anaanza kujiona ya kwamba yeye ana nguvu Mazingira ambayo anapita, mazingira yanakuwa hayamwogopeshi tena, mazingira yanakuwa hayamfishi tena, anakuwa ni mtu wa tofauti. Ndio maana neno linasema ya kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ninatamani tuombe neema ya Mungu itushike, ituwezeshe kuvuka. Tuombe nguvu za Roho Mtakatifu ziwe pamoja nasi, ili vile vitu ambavyo Mungu amekutusudia, kama ambavyo aliwakusudia wale wa Israeli wafike Kanaani, tuweze kuvifikia. Mungu hakuwa ametaka wale watu 600,000 na ngapi walioanza safari wafie jangwani. Alitaka wote waingie Kanaani. Kwa sababu hawakuwa na ile roho ambayo alikuwa nayo Yoshua na Caleb, walishindwa kufika Kanaani. Tunapokosa Roho Mtakatifu ndani yetu, kuna mahali hatuwezi kufika. Ni maombi yangu uombe nguvu za Roho Mtakatifu. Tutaenda mbele za Bwana, tutamwambia Mungu tunaomba Roho yako Mtakatifu. Ndio tumeanza kuweka msingi wa hili somo, tutatembea nalo katika wiki hili. Mungu atupe nguvu za Roho Mtakatifu ili kuweza kuyatenda yale ambayo kibinadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu anasema ukiamini yote yanawezekana. Kuna imani na kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Ninakushukuru kwa ajili ya yote ambaye amepata neema ya kufuatilia neno hili, anapata neema ya kutazama Baba wa mbinguni somo hili. Jehova, ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu iwe juu yake. Ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu kama ambavyo Joshua na Caleb uliachilia ndani yao, kama ulivyoachilia kwa kina Zerubabeli, kama ambavyo uliachilia kwa wanafunzi wako Yesu. Ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Yeyote ambaye amefika mahali amechoka, amefika mahali ameanza kuzimia, ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu, ajazwe nguvu ya Roho yako Mtakatifu, apate kusimama tena, apate kuinuka tena, ili aweze kuendea lile kusudi lako, ili aweze kukuzalia matunda na yale matunda yapate kukaa, kwa kuwa umesema sio kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu. Bwana, yeyote ambaye amekata tamaa, ninaomba umuishe kwa nguvu za Roho Mtakatifu ili apate kupata tumaini jipya, akasimame, akajikungute mavumbi, akaanze pamoja na wewe Bwana. Wakina Petro ulipoondoka Jehova, walitaka kurudi kule ambako walikuwa wanavua samaki, lakini ukawaambia mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu akishawajilia juu yenu. Na kweli walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu walikushuhudia Jehova, walikushuhudia. Watu waliokolewa kwa sababu ya nguvu waliotembea nayo ya Roho Mtakatifu. Nami ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu anayesikia ujumbe huu Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu ikawe juu yake. Popote alipokata tamaa kahuishwe, popote alipochoka e Bwana uchovu uondoke, akutumikie wewe katika roho na kweli. Asante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inayoachiliwa kwa watu wako. Asante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inayopita kwenye maisha ya dada yule, kwa kaka yule na baba yule. Asante kwa uaminifu wako Jehova. Asante kwa kuwa Bwana unajitwalia mateka na watu wako watapajenga mahali palipoharibika, kwa kuwa Roho wako e Bwana yuko pamoja nao. Asante kwa neno hili Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba pale ambapo sikulifikisha sawa sawa unavyotaka. Nguvu yako e Bwana endelee kuniuisha katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.